Kuna wakati ulisababisha controversy kidogo, ule utani wako wa Instagram, ilikuwa ni birthday ya Diamond ya ukamwish, then Hamisa akawa kama amemind hivi na nini. Ilikuwa too personal ama iliishia pale pale, ama kulikuwa kuna mazungumzo yaliendelea tena labda between kwenye WhatsApp au calls au nini?
Mimi nili apologize, umeshaona, kwa sababu aliichukulia personal, umeona.
Okay.
Mimi sikuichukulia personal. Na mimi niliongea straight kwa Mondi na sio kumgusa yeye vibaya, kwa sababu Mondi alilalamika, huyu mtoto sijui nini, sio wangu.
Yeah.
Mara ya kwanza umeshanipata, alisema sio wangu, sijui nini, tafuteni babake na vitu kama hivyo, umeshanipata.
Yeah.
So mimi nikasema hivi, siku nyingine ili usije kutoa malalamiko kama haya, kuna shilingi 500 hii hapa, ununue condom. Umeshanipata. So ukiona sio kwamba nimemlenga Hamisa, umeshanipata, nimelenga yale malalamiko ambayo, lakini Hamisa akaichukulia personal, umeshanipata.
Yeah, sure. It's very true. Yeah.
Na ndo alikuwa ndo kwanza mama, umeshanipata, ndo kwanza amepata mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukichukulia kama hivyo, unaona kama unamdhuru mtu, alafu naye ameshaichukulia iko personal, alafu na yeye pia inamhususu kimtindo mle ndani, sina haja ya kubaki nayo, ni kama kuifuta, umeshaona.
Yeah. Yeah. Very true.
Kwa hiyo ni kama kuiondoa because it's not the main point. Alini text kwenye WhatsApp na nini, na mimi nika apologize, umeshaona, nikamwambia no, samahani, mimi sijasema hivyo kama unavyomaanisha wewe, lakini kama umechukulia personal basi I'm sorry, umeshanipata.
Oh.
Lakini sio lengo zima la mimi kuweza kufanya hivyo. Siku zote I make jokes na kuna baadhi ya vitu sina haja ya kuapologize for, umeshaona, sina haja ya kuomba msamaha kabisa, lakini hiki kimemgusa mama labda na mtoto, alafu imechukulia katika ile level ambayo ndo kwanza amepata mtoto, yuko bado emotional, kama yale mahomoni bado ni yako mengi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni bora tu niishushe, umeshaona, out of respect. Na mimi naheshimu sana wanawake, umeshaona. Kwa hiyo kama amechukulia hivyo, isije ikaonyesha kwamba mimi labda nadharau au nini na vitu kama hivyo, ni kama kuishusha.
Diamond yeah hakumind.
No, no, no. Mimi na yeye of course ananitaniaga vitu vibovu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa yani.
Yeah, sure.
Wewe umesahau mara ya mwisho aliposti kabisa video na nini ya ex wangu akiwa anaimba nyimbo yake.
Okay.
Alafu akaniambia, hey, vipi hapo bro? Sasa matani yenyewe anakira sana. Kwa hiyo kwa fresh tu, kawaida, tunasogeza siku.
I see. So, oh.